Alikiba bwana na Mbosso wameachia mkwaju unaitwa Buju. Nimeona maoni ya wachambuzi kuhusiana na producer wa ngoma hiyo Esto Keys kurudia baadhi ya mabiti na watu wamelinganisha pia, sijui kina Ova huko nini kina Gere huko, na zote hizo amezitengeneza
Sio watu, mimi mwenyewe nililinganisha.
Esto Keys. Na Esto Keys mwenyewe amesema kwamba ile ni sauti yake ama mdundo wake Afro Mwambao.
Afro Mwambao.
Ama ndo kichaka chake cha kujifichia iko, ama ni kweli?
Nampa muda kaka yangu Estukizi niione Afro Mwambao ina shine Afrika. Nampa muda niione Afro Mwambao ina shine Afrika.
Ndio.
Isije ikawa kwa sababu watu wamekuja kuishambulia bwana, hizi project mbona zinafanana, akasema hii ni Afro Mwambao, kesho kesho kutwa Afro Mwambao yenyewe ikafa. Sio mbaya msanii kuchukua melody za nyimbo zake, sio mbaya kuchukua biti ambazo zimepigwa, but isiwe too much. Isiwe too much. Kitu kimoja, mimi nampongeza sana Alikiba na Mbosso. Wale unajua ni mafundi wa mziki jamani. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Yaani bwana, yani unajua unapozungumza kuhusu mziki unamzungumza Alikiba, unamzungumza Mbosso.
Yeah.
Wenyewe hata usipofanya kiki, wakitoa mashine hapa wametulia, uandishi mzuri. Tanzania nzima inasikiliza mziki wake. Na watu wana enjoy. Labda tu kaka Alikiba ile watatoa nikitoa moja tu. Hii moja hii aiangalie vizuri. Labda kama kuna nyingine sio hii.
Moja yenyewe si ndio hiyo.
Kwa sababu finale unaona ili basi zaidi imeenda zaidi, imempa namba sana. Which is na mimi nilimwambia upaswi kutoa ngoma sasa hivi. Unaweza ukaifanyia show finale almost mwaka mzima huu au miezi mitatu mbele ndo uje utoe ngoma. Unless otherwise wimbo ambao unatoa hakikisha ni mkali kuliko finale. Lakini nadhani wenyewe matokeo mnaona. Hii ngoma imelala hii.
Imelala bado mapema. Bado mapema.
Sawa, lakini uoni, sioni kwenye level za finale, sioni. Wamefanya mziki mzuri, bad luck. Unajua ile kurudia rudia ile ngoma tulivyotoka tu wachambuzi na wakaishambulia. Kwamba jamani sasa hii kwa wachambuzi ndugu zangu mmeua, mnaweza kama nimeshiriki kuishusha hii ngoma ya kakaangu. Lakini nadhani ni kwa sababu ya uhalisia wa kitu ambacho kinasikika. So shout out kwa Mbosso, shout out kwa King Kiba, fanya kitu noma. Japo sasa ndo kwa sababu ya soko, tupo kwenye soko la ushindani. Yaani unajua ukiwa kwenye ushindani labda mashindano ya usafi, sio?
Yeah.
Kaka, hutakiwi hata kidogo nguo yako iwe na doa.
Yeah.
Umeelewa eh? Ila kama hakuna mashindano hayo, ukitokea hivi hakuna mtu ambaye atakuchunguza wewe. Aya bwana, tujitauni umepoa mnyemwezi, kumbe huku kunguru aligusa, sio? Lakini kwa sababu tupo kwenye eneo la ushindani wakati huo, tutasikiliza mpaka ile toni ya mwisho ile. Bwana huyu kaimba nini huyu? Ndio kilichotokea kwenye wimbo wa Alikiba na Mbosso. Sio mbaya, lakini una vitu vingi vimechukuliwa.
Wanasema hata ile nyimbo ambayo waliimba na Zuchu ilikuwa ni verse ya pili tu, kapewa verse ya pili na ameua kweli. Mtu tukija kwenye ile ngoma yenyewe kwa ulivyoisikiliza, wewe kama mchambuzi unaona nani pale kamfunika mwenzake? Ni kweli Mbosso ameitendea haki verse ya pili aliyopewa?
Sana. Mbosso hajawahi kupoteza shindano kwenye collab. Kwa mtazamo wangu, lakini unajua ya mambo bwana, kila mtu ana sikio lake. Mimi nimesikia Mbosso amefanya verse noma. Na nilimwambia kakaangu Alikiba, nikasema kaka, huyu jamaa huyu ana historia ya kufanya kitu noma kwenye collab.
Yeah.
Nenda kasikilize ile verse. Unajua hata ukisikiliza namna ambavyo Mbosso ameimba, Mbosso hajachukua melody za over. Mbosso ile beat inafanana na ya over. Lakini Mbosso anapita kwenye melody tofauti kabisa na ni mbaya sana. Kamgaragaza Harmonize Mbosso, kamgaragaza
Ali,
Alikiba ndo huyu, amemchapa Rayvanny, amemchapa Divoice, kamchapa Zuchu, amemchapa Chino.
Rayvanny, Zuchu, Nyingi.
Asanteni ndugu waandishi wa habari.
Juzi tulifanya mahojiano na Ali Mapicha Picha, mzee wa Gozigozi, akatoa uchambuzi wake pia na kama kawaida anavyoendelea kuwaambia wachambuzi kwamba mtafute ajira, hii uchambuzi sio ajira rasmi na vitu kama hivyo, na akatoa uchambuzi wake juu ya wimbo wa Buju ambao Alikiba amemshirikisha Mbosso uchambuzi wake.
Umesema naye ametoa?
Na akasema akatoa kwamba akasema kwamba yani akatoa maelezo ya kutosha na S2kizzy akakubali maelezo ambayo ameyatoa alimpicha picha kuhusiana na Buju ya Alikiba pamoja na Mbosso, na akasema mtafute ajira atawatokomeza kama ambavyo wanavyotokomeza malaria na zero.
Alafu dogo mshamba sana yule. Ali Mapicha Picha anasema wachambuzi watafute ajira.
Ajira.
Afu yeye amechambua wimbo wa Buju. Kachambua wimbo wa Buju kuhusu beat ya S2Kizzy.
Yeah.
Na S2Kizzy akamjibu pale.
Ndio.
Sasa sisi hesabu rahisi tu kwamba huyu naye anataka kuwa mchambuzi na yani anataka naye aingie kwenye uchambuzi. Mimi labda cha kumshauri tu akaribie.
Ndio.
Huku pazuri. Huku pazuri. Na asifikiri kila mtu pia, nampa angalizo, asifikiri kila mtu ni mchambuzi wa Insta. Ungepata nafasi ungezoom Bongo FM lile. Mimi nalipwa millions of money brother.
Yeah.
Nafanya uchambuzi for passion, kuwasaidia, kukisaidia kiwanda hiki. Sifanyi kwa sababu ya hela.
Juzi tulifanya mahojiano na Ali Mapicha Picha, mzee wa Gozigozi, akatoa uchambuzi wake pia na kama kawaida anavyoendelea kuwaambia wachambuzi kwamba mtafute ajira, hii uchambuzi sio ajira rasmi na vitu kama hivyo, na akatoa uchambuzi wake juu ya wimbo wa Buju ambao Alikiba amemshirikisha Mbosso, uchambuzi wake.
Umesema naye ametoa?
Na akasema akatoa kwamba akasema kwamba yani akatoa maelezo ya kutosha na S2kizzy akakubali maelezo ambayo ameyatoa alimpicha picha kuhusiana na Buju ya Alikiba pamoja na Mbosso, na akasema mtafute ajira atawatokomeza kama ambavyo wanavyotokomeza malaria na zero.
Alafu dogo mshamba sana yule. Ali Mapicha Picha anasema wachambuzi watafute ajira.
Ajira.
Afu yeye amechambua wimbo wa Buju. Kachambua wimbo wa Buju kuhusu beat ya S2Kizzy.
Yeah.
Na S2Kizzy akamjibu pale.
Ndio.
Sasa sisi hesabu rahisi tu kwamba huyu naye anataka kuwa mchambuzi na yani anataka naye aingie kwenye uchambuzi. Mimi labda cha kumshauri tu akaribie.
Ndio.
Huku pazuri. Huku pazuri. Na asifikiri kila mtu pia, nampa angalizo, asifikiri kila mtu ni mchambuzi wa Insta. Ungepata nafasi ungezoom Bongo FM lile. Mimi nalipwa millions of money brother.
Yeah.
Nafanya uchambuzi for passion, kuwasaidia, kukisaidia kiwanda hiki. Sifanyi kwa sababu ya hela.